Who has done a lot for the community, for the ummah, Ndugu Zubeir Noor. Welcome, brother.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, nitangulize shukrani za dhati kabisa kwa wasimamizi wa hafla hii na shughuli hii na miradi hii ambayo ni mingi tu, na vile vile wanafunzi pamoja na walimu ambao wamehusika katika mchakato mzima wa kuwapa elimu hii ya biashara. Mengi yamezungumzwa na mimi siwezi kuzungumza zaidi aliyozungumza wazee wangu, ndugu yangu mkubwa wangu Sheikh Ali na Dr. Ashraf pamoja na Sheikh. Hakika ni mambo makubwa ambayo mnafanya sasa hivi, na mimi lazima nijivunie na nina furaha kubwa, pamoja kwamba nimealikwa hivi asubuhi, nikasema madamu ni vijana, hata kama ni saa ngapi nitakuja, na kama ni mkutano wa siasa niacheni kando, lakini haya ni mambo ambayo kwamba sisi kama jamii ni lazima tuwape nguvu na vile vile tutie mkazo ili vijana wetu muweze kujimudu katika maisha yenu. Ama hakika tukizungumza masala ya biashara, kama kuna kielelezo bora zaidi, hakuna kielelezo bora zaidi kama cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio alikuwa salesman number one, alikuwa mwaminifu number one. He was so transparent and above board, kiasi kwamba bosi wake Bibi Khadija akamtunuku akawa ndio in charge of sales, na vile vile baadaye akawa ndio mumewe. Sasa angalia athari za biashara, angalia athari za sales. Haya ndio mambo ambayo ilifanywa kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe akiyafanya mambo haya, ndio msingi wa muhimu zaidi ambao mpaka dakika hii umma wetu uko hapa kwa sababu hii sales. Kabla hajapata utume akifanya sales, ndio akafika hapa, umma wetu umefika hapa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu lazima tujivunie, kwa sababu msingi wa maisha ya Muislamu ni biashara, na katika biashara kuna faida kubwa zaidi kuliko mtu ambaye ameandikwa kazi. Mashaka atakwambia katika biashara thawabu unazopata ni 11 kuliko ile mtu ameandikwa kazi. Jana nilipata clip moja, bwana mmoja alinitumia, Sheikh mmoja anambia vijana wetu wamezoea kuwa na degree na ma PhD, kazi za ofisini na gari, wa hizi kazi za mikono kwa wao hazina maana. Akamtathmini yule mtu ambaye afanya kazi kama manager ofisini, apata mshahara whatever the amount, mshahara, ana kodi ya nyumba, lazima aonyeshe kwamba ana gari na AC, matai, masuti, almuradi ule mshahara wake unakwenda sambamba na zile gharama zake. Upande wa pili akamchukua kijana ambaye hana kazi, hana basi, akaanza kuosha magari, magari akaosha, akaanza kuosha magari matano kwanza, magari 10, na yule bwana hana gharama, hana hata tax, halipi hata tax. Kwa hiyo utakuta kazi za mkono zikamfanya yule kijana ambaye aosha magari, he was making more money than yule ambaye ni manager katika ofisi. Na these are true, true examples. Leo it is very unfortunate kwamba sisi watoto wetu, vijana wetu wana avoid kazi za kujituma mwenyewe, na being a mechanic, being an electrician, being a plumber, being any kind of ya, ile si ni kazi ya mkono, lakini ni biashara yako mwenyewe, uandike kazi. Kwa hiyo focus yetu sisi ni to make sure kwamba vijana wetu, yes, mmepata training, lakini rudi nyuma uangalie sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya nini? Aliandikwa kazi, alifanya biashara. Masahaba wakubwa wakubwa kina Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, wote wakafanya biashara. Leo Sayyidina Uthman ukienda Saudia, katika history na hadithi ziko, alinunua kisima kwa Mayahudi. Leo kisima kile amekitoa wakfu, kina generate billions of dollars kila mwaka.
Billions of dollars. Yote kwa sababu ya biashara. Sasa hizi masala ya biashara, na nyie nataka mshukuru kwamba alhamdulillah leo kina Hamis na wenzenu na Dr. Ashraf wameweza kufacilitate training. Walimu wakaja mpaka hapa kufundishwa. Wallahi kile nikiangalia natamani sisi wakati wetu sisi tungepata training kama hiyo. Eh? Kwa hiyo you should consider yourself blessed and privileged. Kwa hivyo nafasi ambayo mmepata kwa training hii iweze kuwasaidia katika maisha yenu. Some of us tumefanya mambo ya sales, tumezunguka kila mahali, na hasa Old Town wakati hii wa pandemic, sidhani kama kuna mitaa yote katika coast au katika Kenya wameweza kufanya project kama hii, na I can challenge them. Na hii Old Town ina history kubwa. Ikija masala ya elimu ilianza hapa, ikija masala ya biashara kuna hapa. When people talk about SGR na port ya Mombasa, port ya kwanza ilikuwa ni hapa bwana. Port ya kwanza ilikuwa ni hapa. This Old Town was a hub of business. Kwamba ndio kuu, magodown yote kwa hapa. Kwa hivyo in terms of biashara tulianza sisi Old Town hapa. Hata katika masala mengi sisi ambao wengine tulianzisha Ansar Muslim Youth miaka 70 before Mewa, before Munawar, tulianzisha hapa, ndio ika spread all over. Kwa hivyo nyinyi jichukulieni kama nyinyi ni ambassadors, nyinyi ndio pioneer wa mambo kama haya. Kwa hivyo we believe kwamba from here na nyinyi vile vile mtaanza kutrain watu wenu wengine sehemu nyingine, na hiyo ndio Uislamu. Kwa hivyo yangu mimi ni machache, niwapongeze kwanza kwa kazi nzuri mnafanya na msichoke, kwa sababu Waswahili wasema nguvu za maji ni mawe. Nguvu za maji ni mawe. Sisi ndio maji wazee, na nyinyi ndio mawe, kwa sababu ile maji ya slope kwenye river lazima kuwe na mawe chini ya kusonga mbele. Kwa hivyo vijana, nyinyi ndio msingi wa umma wetu, na matajiri yetu makubwa, expectations zetu kubwa ni kwenu nyinyi vijana. Kwa hivyo kuna opportunity nyingi za kibiashara mnaweza. Leo mimi nataka niwaulize, ni wa challenge haswa hasa vijana wa Old Town. Nenda katika makampuni ya bakery, angalia magazeti yauzwa na nani. Hii mikate ambayo kutoka Fayaz ama Saifi Bakeries kila mahali, wanaozungusha mikate ile ni Wakamba, jamaa kutoka bara. Do you know how much they're getting? Sema kwa mfano kila siku mtu akizungusha mikate 500, apata shilingi 2 kwa mkate, na ni alfajiri, but alfajiri au before alfajiri mpaka saa 2 tushamaliza wewe. Mikate 500, that's 1,000 bob. Basically after 8 o'clock you can do other business. Kwa hivyo mkiwa kule nje kuna opportunity nyingi sana. Kama alivyosema Sheikh Ali, kuna mambo ambayo sisi hapa hatuyaoni, lakini akija mtu kutoka nje anayaona. Kwa mfano mchukue Mhindi kutoka India kule, kwa sababu ya overpopulation they have been challenged. Wakija hapa, they see things differently. Mimi I was in India last year for medication, nikaenda kufanyiwa MRI hapa Aga Khan. MRI wanachaji 25,000, kule 9,000, 6,000. Lakini angalia ile population, maana kuingia chap chap afanyiwa moja kwa moja. Na katika ile clinic ya MRI kuna watu karibu 50 wapungue 50 wafanyiwe kazi kama hiyo. Hapa wafanywa kwa mara moja, tena kwa wana time nyingi sana kufanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo hawana customer wengi. Kwa hivyo nakupa mfano kwamba kuna mambo ambayo sisi twayaona lakini hatu explore kwa sababu hatuna capacity ya kufanya mambo kama yale. Lakini wenzetu kutoka nje wakija, they see things differently. Kwa hivyo nafikiri ni muhimu vile vile katika shughuli zenu muwe mnatembea tembea kila mahali, mwangalie hapa Old Town kuna nini, what is there. Mimi nitawapa mfano mmoja. Wazee wetu walipotoka Arabuni na majahazi walikuja hapa kwa vitu viwili, dawa na biashara. Hakuna kitu ambacho hawakuweza kufanya, mpaka maji wakibeba wakiauza. If you remember very well, history iko, wakibeba maji wakiuza, makaa haya, kuni hizi. Kwa hivyo tusio na aibu kwamba tutasukuma mikokoteni au tubeba maji tuauza.
Au tuuza makaa au any other business, kwa sababu hiyo ndio Uislamu. Islam is a practical way of life. Unapoamka wewe toka alfajiri mpaka unapolala, wewe ni Muislamu. Kwa hivyo ile attitude yako na ile practicality yako na hali yako, haiba yako, una act Kiislamu. Ndio maana utakuta kwamba katika maisha yetu sisi Waislamu ni tofauti, pamoja kwamba misikiti imefungwa, lakini tuambiwa kwamba sisi tuendelee na ibada zetu kama kawaida. Kwa hivyo niwahusie kwamba training mliopata ni training ya maana sana, na muhimu zaidi ni kwamba mu maintain contact na muwe aggressive. In life you have to be aggressive. Alafu pia lazima ujiulize, mimi kama kijana miaka 18 niko nyumbani kwa babangu na mamangu, najiuliza hii breakfast na hii lunch na hii dinner naokula, na mimi sikuifanyia kazi, sikuitolea jasho, how does it feel? Where is the justification wewe kula breakfast na lunch na dinner umewekewa mezani na babako na mamako, na wewe hukuchangia? Basically I should feel ashamed kwamba mimi umri wangu wa 18 nashindwa kufanya jambo lolote kujimudu kimaisha. Alhamdulillah, sasa hivi you have all the excuse, kwa sababu at the 18 bado uko form 4, uenda university, pengine mzee na baba wako kuangalia, lakini thereafter what do you do? Alafu kitu kingine muhimu zaidi ni kwamba wakati wa pandemic, wakati school holidays, au pengine huna kazi, the most important thing when you get an employment mahali, they will ask you, muda huu wa pandemic, muda huu ulikuwa skuli zimefungwa, muda huu university imefungwa, what were you doing? They're going to ask you. Mi juzi napiga simu kutoka Ulaya na ukhti yangu, mtoto wake ni daktari, aliwahi kuja pa 10 years ago, kapeleka Red Cross kule, wakasema ile barua ya Red Cross ya ile voluntary work alofanya itampa points kule Ulaya kupata kazi nzuri. Situfahamikiana? Staying.